Mambo matatu ambayo mtu yote hawezi kuambia ni namna gani unaweza kuanzisha brandi yako mwenyewe kupitia application ya Alibaba. Jambo la kwanza unatakiwa kufanya ni kutafuta supplier ambaye kwenye application ya Alibaba ambaye ana experience ya muda mrefu kama miaka 10 mpaka 20. At least unaweza ukawa umemwamini yeye kutengenezea brand yako. Mfano unataka kutengeneza brand ya kipodozi, kwa hiyo kitu cha kwanza, and najua unaanza ukiwa hauna pesa, so jambo la kwanza unalotakiwa kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unamuomba sample supplier. Kwa hiyo unaweza ukanunua sample at least piece 20, 50 ambazo ili wewe uweze kupata picha ya ile product ambayo unataka kuianzisha kuanza nayo. Kwa hiyo jambo la kwanza unaagiza sample ambayo utaagiza kwa bei rahisi. You just try to negotiate. Hizi ni kampuni kubwa, you are supposed to make sure kwamba like unatengeneza uaminifu na ule supplier kwamba like you are going, unaingia kwenye biashara. Kwa hiyo huu ni mwanzo, akupe bei nzuri ambayo itakufanya wewe uweze kurudi tena kwa mara ya pili. Kwa mambo ya kuzingatia ni kuhakikisha kwamba supplier yule ana muda mrefu, kuhakikisha kwamba ana feedback nzuri za wateja, na pia ni mtu ambaye anaweza yuko online, mka negotiate, you guys you can talk. Unatakiwa kutengeneza mahusiano mazuri na supplier. So umeshapata sample ya bidhaa yako kutoka Alibaba. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuandaa duka lako la mtandaoni. Kwa hiyo unaandaa account yako Instagram, Facebook, unakuta unaanza na mzigo wako umefika, unaanza kutengeneza picha, unatengeneza picha video za ile bidhaa yako, unaanza kuitangaza. Kwa hiyo from there umekuwa umesha kuweza kupata bidhaa yako na umeweza kutengeneza pesa kupitia hiyo sample ambayo umeagiza. So another option ambayo unaweza ukatumia kuanza kutengeneza brand yako kupitia Alibaba na ukiwa na mtaji mdogo, basi unaweza ukaongea na supplier ambaye anauza kile kitu ambacho bidhaa ambayo unataka kuwa nayo, ukaanza kumuuliza kwamba like, maybe nataka labda kiatu hichi, but which the best price ambayo ukanipatia, akakupa labda anakuuzia 50,000 and you are budgeting kwamba unaona kwamba ni kubwa, hela yako haitotosha kupata basi sample unataka kuagiza za mwanzoni, basi unaweza ukamwambia kwamba naomba mi bajeti yangu labda ni shilingi 25,000 kununua kwa pair moja, so can you reduce the quality au kaniweke kwenye quality hii ili iweze kuendana na bei yangu ambao ni kiwango cha pesa nilicho nacho. So they can do that for you. So make sure kwamba una supplier sahihi. Kwa hiyo wanaweza wakutengenezea bidhaa kwa kiwango cha fedha ulionacho wewe hapo kupitia hii application ya Alibaba. Hao namba tatu, ni unaweza ukamtafuta supplier Alibaba ambaye au bidhaa yote ambayo unataka kufanya ambayo unahitaji, na pia ukamuuliza kama ana any excess nini product ambazo yani zipo ambazo zimekaa ziko nje ya stock na nini, and akakuonesha na akakuuzia kwa bei nzuri, bei cheap kabisa, na wewe hapo ukaanza kufanya marketing hapa Dar es Salaam na ukaweza kuanzisha brand yako kwa mtaji mdogo tu kupitia mtandao wa kijamii. Haya yote pia unaweza kuyafanya kupitia supplier hapa Kariakoo kwa wale ambaye bado unaogopa kuagiza Alibaba, or you can contact me hapa nikakuassist namna gani unaweza kuagiza mzigo wako kupitia Alibaba and ukaanza biashara yako kabisa. Kwa hiyo sioni sababu ya kukaa bila kazi. Kuna kazi kibao ambazo unaweza ukazifanya kupitia mitandao ya kijamii. Naomba usisahau kufollow akaunti yangu hii hapa ya Business Eagle Startup na Haya Haika, na kama una swali lolote unahitaji kufanya kazi na mimi one to one coaching tunafanya, basi unaweza ukanitumia ujumbe DM na tukaangalia namna gani tunaweza kufanya kazi pamoja. Na niwakaribishe sana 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 kwa wakati mwingine. I hope you like this and share to my friends. Share na marafiki zako wengine ili na wao wapate kujifunza hii elimu ambayo tunaitoa hapa bure kabisa.